Kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli hii muhimu ya mashindano ya Qur'ani kwa njia ya tajwidi. Kisha nimtakie rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar, Mwenyekiti wa waandaaji wa mashindano haya Majlis al-Quran, Katibu mtendaji wa ofisi ya Mufti, mashekhe nyote mlioko hapa, mashekhe na majaji wa mashindano haya kutoka nchi mbalimbali pamoja na Tanzania mliopo, ndugu zangu washindani katika mashindano haya na waalikwa wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli nimesimama hapa si kutoa nasaha, nimesimama hapa kutoa shukrani. Nianze kwa kuushukuru uongozi wa ofisi ya Mufti pamoja na waandaaji wa mashindano haya kwa kunipa heshima hii kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika mashindano haya leo. Na ninasema asanteni sana kwa sababu yaliyosemwa hapa juu ya furaha yangu hawakukosea waliosema. Nimehudhuria mashindano haya miaka mingi sehemu mbalimbali, lakini kwa kweli leo nimepata raha si ya kawaida. Alhamdulillah. Kwa hivyo niwaombe uongozi wa Majlis al-Quran, kila mwaka mkifanya mashindano haya, hata kama mimi sio mgeni rasmi, basi mnialike tu niwepo. Halafu nitoe ombi maalum kwamba nitaomba majaji hawa kila mwaka wawepo inshallah. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri na atujalie waweze kuja mara zote tupate raha hii tuliyoipata leo hapa. Ndugu zangu, naushukuru uongozi wa Majlis al-Quran kwa kazi kubwa sana wanaoifanya ya kuwafundisha vijana wetu na kuandaa mashindano haya ili na sisi tufike siku tuwe kama mabingwa hawa. Wakati mabingwa wanasoma, mwenyekiti alikuwa ananiambia inshallah na sisi siku moja tutafika kama hivi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie vijana wetu hawa kupitia uzoefu kama huu, inshallah na sisi tutafika. Kundi la pili ninalotaka kulishukuru ni walimu wetu, walimu wa madrasa zetu, walimu wa Qur'an kwa ujumla. Hawa watu wanafanya kazi nzuri sana. Wanafanya kazi ya kuwafundisha vijana wetu kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini wanafanya kazi ya kuwatengeneza vijana wetu wawe raia wema. Huwezi kuwa unaijua Qur'ani kiasi hichi alafu ukawa raia mbaya. Lazima ndani ya moyo wako utaingia hofu ya Mwenyezi Mungu, utakuwa raia mwema. Kwa hivyo nawashukuru sana walimu wetu na nawaomba waendelee na juhudi za kuwafunza vijana wetu dini yao, lakini vile vile na kuwa raia wema katika nchi yao. Na sisi wajibu wetu kama wananchi wa nchi hii, wajibu wetu tuwasaidie walimu hawa. Wengi wa walimu wetu wako katika mazingira magumu sana. Hili si la mtu maalum, hili letu sote kama jamii. Tuone umuhimu wa kutafuta njia ya kusaidia walimu wa madrasa zetu wafanye kazi katika mazingira mazuri, lakini na wao wenyewe waweze kujikimu maisha yao. Kwa hivyo wito wangu kwa Waislamu sote tuliokuwepo hapa, ikiwemo ofisi ya Mufti, Na uongozi wa taasisi kama hizi za Qur'an, tukae pamoja, tutafute njia ya kusaidia watu, vijana wetu, walimu wetu katika madrasa zetu hapa Zanzibar. Shukrani zangu zinazofuata ni kwa majaji wetu. Wametoka mbali, wengine wametoka Bangladesh, Misri, Kenya, Tanzania bara. Wamekuja kwa ajili ya kuwa na sisi katika mashindano haya. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Lakini kubwa kabisa ni kwamba majaji wametuonyesha kwamba ukijua Qur'ani ukaisoma vizuri tajwidi, basi watu wote wanapata raha. Nilikuwa nasikiliza watu wanavyojibu kule, alhamdulillah. Lakini katufundisha shekhe hapa, kasema tuwe makini na aya zenyewe zinazosomwa. Lakini alhamdulillah sote tumefurahi. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Niwapongeze washiriki, wamefanya kazi nzuri, wamejifunza kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini elimu haina mwisho, bado wataweza kuendelea kujifunza kuwa wazuri zaidi. Tunataka washiriki wetu washiriki mashindano ya kimataifa kama tulivyoelezwa hapa katika risala, waende kwenye mashindano ya kimataifa waweze kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Inshallah tunawaombea waendelee na juhudi ili huko mbele ya safari waweze kutuwakilisha vyema katika mashindano ya nje ya nchi. Niwashukuru wadhamini wetu. Mambo haya yanataka udhamini. Nashukuru nimeona mabango ya PBZ na wengine, nimeambiwa na Bopar Enterprise ni mmoja katika watu ambao wanachangia, na wengine ambao hawataki kutajwa. Basi tuwashukuru wote kwa ujumla wao kwa kuendelea kudhamini mashindano haya na kuweza kukuza vipaji vyetu hivi vya vijana wetu, ili hatimaye tuwe tuna mabingwa wa usomaji wa Qur'ani hapa Zanzibar. Nawashukuru na nawaomba waendelee kuyadhamini mashindano haya kila mwaka inshallah. Ofisi ya Mufti nayo napeleka shukurani zangu kwa kuratibu vyema mashindano mbalimbali ndani ya nchi yetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Nimekuwa nikipokea barua zao kwamba fulani amekualika, hao hatuna shaka nao, hao unaweza kwenda, na wanaratibu vizuri. Kwa hivyo nawashukuru na waendelee kuratibu, waendelee kuratibu taasisi zote ndani ya nchi yetu. Tuhakikishe taasisi zote zinafanya mambo vile inavyotakiwa. Tuhakikishe taasisi zote hizi tunaziwezesha ili ziweze kufanya makubwa zaidi kwa kupitia udhamini mbalimbali. Kama nilivyosema, leo nimeona taasisi moja ya serikali imedhamini. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba taasisi nyingine za serikali vile vile zinaweza kudhamini ili mashindano yetu yawe makubwa, yawe mazuri zaidi inshallah. Mwisho, katika shukrani zangu nizifikishe kwenu nyote mliohudhuria. Huu ni mwezi wa Qur'an. Tunahamasishwa, tunatakiwa tuisome Qur'an au tuisikilize Qur'an kwa wingi katika mwezi huu. Kwa hivyo uwepo wetu hapa katika kipindi hichi tulichokaa hapa peke yake, ndani yake kuna fadhila kubwa. Tuendelee kuhamasishana. Mashindano haya ya Qur'an yako, haya ya tajwidi yako, yale tahfidh yako, kadha wa kadha. Basi mara zote tushiriki ili tuweze kupata fadhila hizi za kitabu hichi kitukufu cha Qur'an. Ndugu zangu, kama nilivyosema awali, nimesimama kushukuru na sikunasihi. Mashehe wapo hapa, wameshatunasihi vya kutosha. Mimi nilikuwa nimesimama kwa ajili ya shukrani. Nimefurahi sana. Naweza nikasema katika mashindano yote niliyohudhuria, hili limetia fora, hili la aina yake. Kwa hivyo naomba wageni wetu wapokee ombi langu kila wakipata nafasi, Mwenyezi Mungu akiwajalia na sisi akitujalia uhai na uzima, basi tuwe tuna